Kwamba jamhuri umekwenda na kutufahamisha kwamba kupatikana maji yanqudhuha, inabatilisha udhu wa tayamam. Wa dhahaba qaumun ila anna naqidha laha huwa alhadath, sio kuyaona kupatikana maji ndio tayari umeona maji tayari tayamam imebatilika, la, kinachobatilisha ni hadath. Madhali hadath hajapatikana udhu upo wa tayamam. Fi ghairi waqti sala, uliona maji hayo katika wakati kidogo. Wattafaqa alqailuna bi anna wujuda alma, wameafikiana wasemao kwamba kupatikana maji yanqudhuha, tayari ule udhu wa tayamamu unabatilika kule kupatikana haya maji, ala annahu yanqudhuha qabla shurui, kwamba wameafikiana huo udhu wa tayamamu utabatilika kabla ya kuingia na kuanza fi salati, katika sala. Lakini kama mtakuwa umeanza hapo, lina khilafu hilo. Wa baada sala, baada ya sala umemaliza, mnaona maji, basi ile tayamamu imebatilika, ama sala itakuwa imesha si. Wakhtalafu, lakini wametofautiana, hal yanquduha turubuhu fi salah, je, udhu wa tayamamu utabatilika kutokea kwa maji na wakati umo ndani ya sala? Umo ndani ya sala, mfano ndio unaswali bila kwa kutayamamu, mara umeme umerudi tayari na mnapata uhakika kwa kisima tayari kishaanza kupandisha maji. Je, udhu huu umo ndani ya sala unabatilika? Fadhahaba Malikun wa Shafi'i, amekwenda Imamu Malik na Imamu Shafi'i kutufahamisha, wa Daudu na Daud, ila annahu la yanqudhu at-taharata, udhu ule umo ndani ya sala au batiliki fi sala, ambao umo ndani ya sala. Wa dhahaba Abu Hanifa, na amekwenda Imam Abi Hanifa, wa Ahmad na Imam Ahmad, wa ghairuhuma, na wengine wasio hawa, ila annahu yanqudu at-taharatu fi salati, udhu wa tayamamu ukiwa ndani ya sala utabatilika kwa madhhabi Imam Abi Hanifa na Imam Ahmad bin Hanbali, liannahu, kwa sababu hili suala amrun ghairu munasibin lishari, jambo hili haliwiani na sheria jamani. Wanasema hao Hanabila na Hanafia, an yujada shay'un wahid, kitu hicho hicho kimoja kipatikane, la yanqudhu fi salati, kisibatilishe ukiwa ndani ya sala, wa yanqudhuha fi ghairi salati, lakini ukiwa nje ya sala kinabatilisha. Hii vipi mambo haya? Kwa hiyo Hanabila na Hanafia wamegoma kwa njia hiyo, lakini hili mchanganuo katika madhhabu Shafi'i. Shafia wao wanasema ama idha raa almaa fi athnai salati, kama mtu ataona maji wakati yumo ndani ya sala, nudhira, itatizamwa. In kanat salatu tughnihi anil qada'i, kama sala anayoiswali itamtosheleza kusali kwa kutayamamu, asije tena akaambiwa ailipe. Kama swala hii anayoswali hatakuja kuambiwa kuilipa. Kasalati almusafiri, kama swala ya msafiri anayoswali hali ya kuwa katayamamu, huyo hataambiwa alipe. Fadhahiru almadhhab, madhhabi ya wazi kabisa, wanassa alayhi Shafi'i, na ametamka alimamu Shafi'i wazi kabisa, annahu la tabtul, nini tayamamu yake haitobatilika, salatu na swala yake haitobatilika, wala tayammumu, wala tayamamu yake haitobatilika, li'annahu mutayammamun, kwa sababu katayamamu, dakhala fi salati, ameingia ndani ya sala huyu aliyotayamamu, la yuiduha, sala ambaye hatakuja kuilipa. Fa ashbaha ma law raa, fa ashbaha ma law raahu, ikafanana ni sawa sawa kama angeona baada alfaragh min as-salati, ameona maji baada ya sala kumalizika. Ni sawa na hapa, hatuambiwa tena aswali ile sala, kwa sababu yeye swala yake ilikuwa imezingatiwa kwa udhu wa tayamamu, imefaa. Wa in kanat as-salatu, kama sala itakuwa la tughnihi, haitomtosheleza kusali kwa tayamamu anil qada'i, lazima atakuja kuilipa. Kasalati al-hadiri, mfano sala ya mtu ambaye sio msafiri, bitayammumi, aliyeswali kwa kutayamamu, amekosa maji, batalat ala sahihi, kwa kuonekana maji wakati yumo ndani ya sala, basi sala ile imebatilika na tayamamu yake imebatilika. La tughni liannaha la yu'taddu biha, kwa sababu hii swala haitozingatiwa kwa hii tayamamu alionayo, idha tammat, pale itapokamilika.
Na wayajibu qadauha, na analazimika ilipe ile swala. Fala hajata ila itmamiha, kutakuwa hakuna haja ya kuikamilisha. Wa i'adati wayatayammamu likulli faridatin, na atatayamamu kila anapotaka kusali swala ya faradhi, anatakiwa atayamamu. Hal yanqudhuha idha arada, nasema hal yanqudhuha iradatu salatin ukhra mafrudatin ghairi almafrudati allati tayammama laha. Hal yanqudhuha, je, linabatilisha udhu wa tayamamu iradatu salatin ukhra mafurudha, unapotaka kuswali swala nyingine ya faradhi, ghairi almafrudhati allati tayammama laha, si swala ya faradhi ile ulitayamamia mwanzo. Dhahaba Malikun wa Shafi'i wa Ahmadu fi almashhuri anhu, amekwenda na kutufahamisha alimamu Malik na alimamu Shafi'i na alimamu Ahmad ibn Hanbal katika kauli mashuhuri kutoka kwake Imamu Ahmad, yajibu an yatayammama liwaqti kulli salati, analazimika mtu atayamamu kila unapoingia wakati wa swala nyingine. Na ile tayamamu alikuwa ametayamamu kule, kwa kuingia wakati wa swala nyingine itakuwa imebatilika. Wamekwenda kutufahamisha hivyo maimamu hao watatu. Fa inna tayammamahu yabtulu bidukhuli waqti thaniyati, hakika tayamamu yake aliyokuwa ameitayamamia mwanzo akaswalia swala ya faradhi tayari yabatilika kwa kuingia wakati wa swala hii ya pili ya faradhi. Kwa hiyo ndio kwenda sawa sawa na maelezo yasemayo kila swala ya faradhi utayamamu. Kwa kuingia swala ya faradhi nyingine na wewe ulishatayamamu kwa ajili ya swala ya nyuma ushaswalia, tayamamu ili kwa kuingia wakati wa sasa ishabatilika. Wadhahaba Abu Hanifa, na Imam Abu Hanifa amekwenda na kutufahamisha, wa riwayatu an Ahmad, na mapokezi mengine kutoka Imam Ahmad, maana na kauli mbili Imam Ahmad. Wakhtaraha Sheikhul Islami, na Sheikhul Islam akaichagua hii kauli ya pili ya Imam Ahmad iliyokwenda tofauti kule na kina Imam Malik na Shafi'i. Hii ya pili aloungana na Imam Abi Hanifa ameichagua Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Jawzi na Ibn al-Jawzi, na wakatufahamisha kwamba ila anna almutayammama, kwamba mtu aliyetayamamu yusalli bitayammumi alwahidi, anaruhusiwa kuswalia tayamamu moja mashaa min furudhi, swala zitakazo za faradhi, wanawafil na swala za suna kwa kiwango atakacho. Pahala hapa palipotofautiana maimamu wetu kwamba katika madhhabu Maliki na madhhabu Shafi na hata kauli moja katika madhhabu Hanabila kwamba kila swala ya faradhi utayamamu, lakini alimamu Abi Hanifa na kauli ya pili ya Imam Ahmad, ambayo kauli ya pili hii Imam Ahmad ndio ameichagua alimamu Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Sheikh Al-Fawzan na Sheikh Ibn al-Jawzi wamechagua hii kwamba ukitayamamu tayamamu moja unaruhusiwa kuswalia swala za faradhi kiwango utakacho na swala za suna kiwango utakacho. Lakini katika madhhabu zingine zile kwamba yusalli bitayammumin wahidin ma shaa minan nawafili, utasalia kwa tayamamu moja swala za suna kwa kiwango utakachotaka. Hilo halina khilaf. Hata hiyo madhhabi Imam Ahmad wanakubali, madhhabi Imam Shafi, madhhabi Imam Ahmad, Maliki, Abi Hanifa, wote wanakubali hivyo. Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.